Mtazamaji na msikilizaji wetu popote ulipo, hujambo na karibu. Tangu alipojiuzulu nafasi yake ya ubalozi wa Tanzania nchini Cuba mwezi Julai 2025, Humphrey Polepole amebaki kuwa kitendawili kisichotegemewa na wengi. Ingawa amekuwa akijitokeza mara kwa mara kupitia mitandao ya kijamii kwa matangazo ya moja kwa moja, bado hajawahi kuweka bayana yupo wapi kwa sasa. Kauli zake zimeibua maswali mengi kwa wananchi na wachambuzi wa siasa, huku wengine wakidai yupo Tanzania na wengine wakiamini bado hajauondoka Cuba. Utata huu unazidi kuchochewa na Polepole mwenyewe, kwani mara kadhaa amejisifu kuwa yupo hapa hapa Tanzania na hakuna anayeweza kumkamata. Kauli hiyo imewafanya wafuasi wake na wapinzani wake wa kisiasa kutofautiana pakubwa kuhusu hali yake halisi. Ukweli wa mambo unabaki kufichwa, jambo linaloacha mianya ya uvumi na tafsiri nyingi zinazogonga vichwa vya wananchi. Hata hivyo, jana usiku wa kuamkia Septemba 1, katika moja ya hotuba zake fupi kuhusu bei ya gesi nchini Cuba, Polepole alitumia maneno yaliyoacha mashaka mapya kuhusu mahali alipo. Katika taarifa zetu zinazofuata, tutakufahamisha kwa undani zaidi ni wapi kauli hiyo ilizua utata na pia kuchambua mahali ambapo huenda Polepole amejificha baada ya kujiuzulu nafasi yake ya kidiplomasia. Kwa taarifa za kina zaidi na uchambuzi wa hotuba za viongozi mbalimbali kutoka Tanzania na nje ya Tanzania kila siku, usisahau kusubscribe chaneli yetu. Hapa ndipo utapata uchambuzi makini, taarifa sahihi na majibu ya maswali yanayowatatiza wengi, ikiwemo kitendawili cha Polepole na safari yake ya kisiasa baada ya kujiuzuru. Usiku wa kuamkia Septemba 1, Humphrey Polepole alitumia zaidi ya nusu saa kujibu maswali ya mwandishi Ezekiel Kamwaga kuhusu bei ya mtungi wa gesi nchini Cuba na kuilinganisha na bei ya gesi Tanzania. Kwa macho ya kawaida, hotuba yake ilionekana kama mjadala wa kawaida wa kisiasa na kiuchumi, lakini kwa anayesikiliza kwa makini, kuna sehemu ambazo kauli zake zinaacha alama kubwa ya kuuliza swali moja kuu. Je, Polepole yuko kweli Tanzania kama anavyodai mara kwa mara au bado yupo ugenini? Polepole alisema wazi, Cuba hawana gesi mitungi, wanatoa nje. Nyinyi mna gesi, halafu mtungi wa kilo 15 ni 60,000. Sasa mimi nimepelekwa nje na kula kodi yenu, napewa posho, mshahara, nyumba, gari. Inaniuma sana ninapoenda kuona kwenye nchi niliyokwenda mwenyeji kwa utaratibu ule ule wao bei ya gesi ni chini mara 30 na sisi bei ya gesi ni juu mara 30. Mimi ni mtu na hofu ya Mungu, hili linaniuma, kwa hiyo tunawashauri nyumbani. Kisha baadaye aliongeza, hasa hapa mnapigwa gesi tunayo hapa Tanzania, lakini mtungi 30,000. Sasa kwa macho ya uchambuzi wa kisiasa, kauli hizi mbili ndizo zenye mashaka makubwa. Moja, tunawashauri nyumbani.
Sana ninapoenda kuona kwenye nchi niliyokwenda mwenyeji kwa utaratibu ule ule wao bei ya gesi ni chini mara 30 na sisi bei ya gesi ni juu mara 30. Mimi ni mtu na hofu ya Mungu, hili linaniuma. Kwa tunawashauri nyumbani. Hasa hapa mnapigwa gesi tunayo hapa Tanzania, lakini mtungi 60,000. Sio kama umeelewa vizuri. Alafu anakuja mtu kama rafiki yangu wa namna Bwana Ezekieli anasema hizi ni siasa. Hapa mimi naongea siasa hapa.
Hii ni kauli ya mtu anayeonyesha wazi kuwa yupo nje ya Tanzania na anawaelekeza waliobaki ndani ya nchi. Mbili, hasa hapa Tanzania mtungi 30,000. Hapa anajaribu kujisahihisha kana kwamba anataka kuonyesha yupo Tanzania, lakini sentensi yenyewe inakimbia mantiki kwa sababu awali alikuwa akizungumzia uzoefu wa nchi nyingine alikokuwa amepelekwa. Hivyo kwa anayesikiliza hotuba hiyo kwa makini, ni rahisi kugundua kwamba Polepole anacheza na maneno ili kuficha alipo halisi. Kwa wengine huu ni ushahidi wa kujichanganya kwa mtu aliyejaribu kuweka siri kubwa kuhusu mahali anapokaa kwa sasa. Mfano wa wengine waliowahi kujichanganya baada ya kuikimbia nchi yao. Namba 1, Mengistu Haile Mariam ya Ethiopia. Baada ya kuanguka kwa utawala wake, alikimbilia Zimbabwe mwaka 1991. Katika mahojiano ya baadaye, mara kadhaa alijaribu kuzungumza kana kwamba bado ana ushawishi wa moja kwa moja Addis Ababa, akijichanganya kuzungumzia Ethiopia kama niko pale, ilhali alikuwa ugenini. Hatimaye ikawa siri ya wazi kwamba alikuwa kwenye hifadhi ya Robert Mugabe. Namba 2, Mobutu Sese Seko, Zaire, sasa DRC, alipoangushwa mwaka 97, alijaribu kuonyesha kupitia hotuba na mawasiliano kwamba bado ana uhusiano wa karibu na jeshi na nchi yake. Lakini mara kadhaa katika mazungumzo na waandishi alijichanganya kusema huko nyumbani na hapa kwetu, wakati tayari alikuwa akiishi uhamisini nchini Morocco. Namba 3, Jean Bertrand Aristide ya Haiti. Alipopinduliwa mara ya pili mwaka 2004, alihamia Afrika ya Kusini. Katika mahojiano ya mwanzo mwanzo alijaribu kuzungumzia matatizo ya Haiti kama vile bado yupo pale, akitumia misemo yenye utata. Hatimaye ikawa wazi kwamba alikuwa chini ya ulinzi maalum wa serikali ya Afrika ya Kusini. Hivyo basi, kwa Polepole, hotuba ya usiku wa Septemba 1 inakuwa zaidi ya mjadala wa kuhusu bei ya gesi. Ni kipande cha ushahidi kinachoacha maswali mazito kuhusu mahali alipo. Kauli ya tunawashauri nyumbani inamweka mbali na ardhi ya Tanzania, huku akijaribu kukwepa kusema hasa hapa Tanzania. Historia imetuonyesha mara nyingi kwamba wanasiasa au viongozi waliokimbia nchi zao huchanganya lugha kwa makusudi au kwa bahati mbaya, jambo linalothibitisha walipo kwa siri. Nikuchambulie kwa kina faida zinazoweza kupatikana iwapo kujichanganya kwa Polepole ni jambo la kimakusudi na lina mantiki ya kijasusi. Moja, kuficha alipo kwa usalama binafsi. Kwa upande wa kijasusi, mtu anayefuatiliwa akijichanganya mara kwa mara kuhusu mahali alipo hufanya iwe vigumu kwa maadui au serikali kumfuatilia. Mfano, kauli ya tunawashauri nyumbani ikionyesha yupo nje ya Tanzania, kisha kauli ya hasa hapa Tanzania ikionyesha yupo ndani, huacha watu katika hali ya kutokuwa na uhakika. Utata huu ni mbinu ya kujikinga. Kila gundi litasali na mashaka na hivyo kuchelewesha hatua za kumkamata au kumdhuru. Moja, kudanganya vyombo vya usalama vya serikali yake. Kama serikali inajaribu kumfuatilia mtu kama Polepole, kujichanganya kwa maneno ni silaha. Wakati vyombo vya usalama vikituma watu kumtafuta Tanzania, wengine watakuwa wakitafuta Cuba au nchi nyingine. Hii inagawa rasilimali na kupunguza nguvu ya ufuatiliaji. Ni mbinu inayojulikana kwenye ujasusi kama misdirection, kuelekeza adui kwenye njia isiyo sahihi. Namba 3, kueneza hofu na mkanganyiko miongoni mwa wapinzani wake. Kujichanganya kwa makusudi hueneza ujumbe kwamba nipo salama, mnaweza mkanitafuta kote, hamtanipata. Hii inamjenga taswira ya kuwa na mtandao mkubwa au ulinzi mara kwa na kwamba si kweli. Ni mbinu ya kisaikolojia, psychological warfare, inayoweza kupunguza morali ya wapinzani wake ndani ya CCM au serikali. Namba 4, kujenga taswira ya mtu isiyokamatika. Katika ulimwengu wa ujasusi, kujenga hadithi kwamba hakuna anayeweza kunigusa ni kinga yenyewe. Wafuasi wake wataona ni shujaa na maadui wake watakuwa na mashaka kama kweli ana kinga kubwa za kimataifa au wanasaidiwa na mataifa mengine. Namba 5, kueneza propaganda yenye athari mbili. Kwa upande wa kijasusi, kila kauli yenye utata ni propaganda yenye faida mbili. Kwa wananchi wa ndani inaonyesha kama bado yupo karibu nao na anawajali matatizo yao, mfano bei ya gesi. Lakini kwa watu wa nje inamuonyesha kama mtu anayepambana na mfumo kutoka ugenini, akiweka picha ya exile dissident, mpinzani aliye uhamishoni. Mifano ya kihistoria. Moja, Osama bin Laden walikuwahi kuzungumza kwa video akisema tupo salama hapa bila kutaja nchi. Hii ilichelewesha kufahamika yuko Pakistan hadi alipokamatwa. Mbili, Edward Snowden wakati anaikimbia Marekani 2013 mara kadhaa alijichanganya hadharani kuhusu yupo nchi gani. Alikuwahi kusema yupo China, kisha Venezuela, kumbe yupo Russia. Utata huo ulimpa muda wa kupata hifadhi. Namba 3, Jean Bertrand Aristide kabla ya kujifungia ubalozi wa Ecuador London, mara nyingi alizungumzia masuala ya kimataifa kwa kauli ambazo hazikuthibitisha alipo, akijenga taswira ya mtu asiyeweza kuguswa moja kwa moja. Kwa upande wa kijasusi, kujichanganya kwa Polepole ni faida zaidi kuliko hasara. Kumkinga, kuwachanganya wapinzani na kumfanya aonekane mwenye nguvu hata kama hana. Kadri anavyoacha watu wakibishana kuhusu yupo Tanzania au Cuba, ndivyo anavyojilinda zaidi kimkakati. Hasara zinazoweza kumpata Balozi Polepole kutokana na mbinu hii ya kujichanganya hadharani kuhusu alipo: moja, kupoteza uaminifu kwa wananchi na wafuasi wake. Watu wanayemfuatilia wanaweza kuanza kumuona kama mtu asiyekuwa na msimamo au anayedanganya kwa makusudi. Wafuasi wakishaanza kujiuliza hivi kweli yupo Tanzania au wanatudanganya, basi nguvu ya hoja zake na umaarufu wake hupungua.
Mbili, kuweka njia ya kumfuatilia kwa makini zaidi. Vyombo vya usalama huwa na wataalamu wa kuchambua slip of the tongue, kujichanganya kwa maneno. Kadri anavyozidi kujichanganya, ndivyo anavyotoa vidoge vidogo vinavyoweza kuunganishwa na kufichua alipo. Hivyo mbinu inayolenga kumkinga inaweza kugeuka silaha ya kumfichua. Namba tatu, kudhoofisha hoja anazojaribu kusimamia. Mfano, anapoongelea bei ya gesi au matatizo ya wananchi, lakini kauli zake za mahali alipo zikawa na mashaka, watu wanaweza kugeuza mjadala kutoka maudhui hadi yeye binafsi. Hii ni hasara kubwa kwa sababu hoja zake za msingi hufunikwa na mjadala wa yupo wapi badala ya anachokisema ni kweli. Namba nne, kumweka hatarini kisiasa. Wapinzani wake ndani ya CCM wanaweza kutumia kujichanganya kwake kama ushahidi kwamba haaminiki au hana maono ya sahihi. Hata wapinzani wa kisiasa nje ya chama wanaweza kumtumia kama mfano wa mtu anayepiga kelele lakini hana msimamo. Namba tano, kuweka shaka kwa mataifa ya kigeni. Ikiwa kweli yupo Cuba au nchi nyingine, kauli zake za kujichanganya zinaweza kuibua shaka kwa nchi hiyo mwenyeji. Je, huyu mtu anatumia kama kimbilio cha kisiasa? Je, ni tatizo la kidiplomasia? Namba sita, hatari ya kushushwa hadhi kimataifa. Katika uwanja wa diplomasia na siasa za kimataifa, mtu akionekana hana uthabiti wa kauli, hadhi yake hupungua. Watu wa kimataifa wanamfuatilia, wanaweza kusema sawa, anaongea mengi, lakini huwezi kumchukulia kwa uzito. Hili linamnyima nafasi ya kuwa sauti ya kuaminika nje ya Tanzania. Namba saba, athari za kisaikolojia kwake binafsi. Kuishi maisha ya kutojulikana yupo wapi huku akijaribu kuficha ukweli kwa kila hotuba ni mzigo wa kisaikolojia. Mtu anapojilazimisha kuishi katika hali ya kudanganya kila mara, hatimaye huathirika kiakili na kuanza kupoteza uthabiti wa kauli na mantiki. Kujichanganya kwa Polepole kumempa faida za muda mfupi, usalama na kutokuwa rahisi kupatikana, lakini pia kuna hatari kubwa za muda mrefu.